Yaani unaona bora tu hata nikae kwa matisho yale.
Mm. Sawa.
Lakini mimi namshauri hata kama ni mwanamke yeyote tu anayenisikiliza mimi sasa hivi.
Mm.
Yaani akianza kuona chochote kinachoashiria kwamba yani yeye atakuja kuharibu, kwa sababu wewe unamchukua mke wako, yule sio mtoto wako.
Mm.
Hivyo unaelewa, sio mtoto wako.
Mm.
Ukitaka kuirekebishana, rekebishana nini kwa upendo na kwa maneno ya busara na hekima, sio kwa fimbo, kwa sababu yule sio mtoto wako. There is no way you can teach an old dog new trick. Yes, and the graceful giraffe never become a monkey. Unajua kama mtu alikuwa na tabia fulani ambao wazazi wake washindwa kumbadilisha huko nyuma, there is a so called critical period.
Mm.
Ikishapita hiyo imepita.
Imepita.
Yaani maana yake wewe sasa kama umekaa ukamstudy ukamwona kwamba huyu hafai kwa muda ambao umekaa naye hivi, bora tu mwache kuliko umchukue ukasema utaenda kumbadilisha.
Mm. Mm.
Huwezi kumbadilisha mtu tabia, by the way.
Mm.
Iwe ni mwanaume iwe ni mwanamke, huwezi kumbadilisha tabia.
Mm. Sasa ngoja, bado mnawasiliana? Mnawasiliana?
Mimi sina mawasiliano na mtu.
Message mnatumiana?
Mimi nimtumie mtu message namwambia nini?
Mm?
Namwambia nini kwenye message?
Unajua wakati mwingine kuna kuteleza, nilikwambia pale mwanzo.
Siwezi kwa sababu sasa yeye hajateleza. Ni kitu ambacho kimenitesa muda mrefu. Kwa hiyo yani sio kwamba eti ni kitu ambacho kimetokea tu hivi alafu nikachukua maamuzi yao magumu nikasema, ningesema labda kweli yule kaka atakuwa hata amelogwa au atakuwa ametumwa au nini.
Mm.
Jamani. Yaani ni vitu ambavyo ni ongoing, yani vitu ambavyo ndio ni muendelezo na ndio maana nimestuck.
Ilikuwa ni mwendelezo. Na mpaka sasa hivi maisha yako mapya unatarajia nini kwa siku za mbeleni baada ya kuwa ni mzima sasa na maisha yanaendelea?
Natarajia nini?
Mm.
Natarajia kuwa, yani natarajia nimwombe Mungu nipate kiwanja, nijenge nyumba yangu, niishi na watoto wangu. I have 2 boys.
Mm.
Yes.
Kwa kutoka kwa huyo mwanaume.
Nina ma HB wangu wawili pale.
Eh. Lakini sasa baba yao hatakagi kuja kuangalia watoto.
Mimi sijui kwa kweli kama anataka, kwa sababu sina mawasiliano naye. Kwa hiyo sijui kama anataka au hataki.
Watoto ngoja kidogo. Watoto waliokuuliza mama mkono umeenda wapi?
Yewe, ninao mtoto wangu mdogo.
Mm.
Yaani kwa mfano muda tunasali, anashika mkono wangu, yeye ndo anashika.
Mm. Sawa.
Afu anaubusu.
Mm.
Mama, mama nani amekukata mkono?
Mm.
Namwambia ni majambazi walinikata mkono wakiwa wananinyang'anya hela. Baba alikuwa wapi? Baba yupo, baba hakuwepo, alikuwa da. Unaelewa?
Mm.
Siwezi kuambia mimi watoto wangu ni baba yao kwa sababu ni baba yao tu.
Sawa.
Yaani hata iweje.
Ni baba yao tu.
Yaani ni baba yao tu. Alafu nikiwatengenezea hiyo na nili nikianza kwa polisi watoto wangu vichwa, bado ni wadogo by the way.
Mm.
Watakuja kujua hiyo mbeleni.
Sasa kwa sababu watoto wamezoea kumuona baba yao, hakuna siku amekuuliza baba yetu yuko wapi?
Sasa baba yao ni mtu sana wa safari sana ilikuwa.
Mm.
Kwa hiyo yani hata wanajua labda atakuwa yuko bado safarini.
Sawa.
Kwa sababu mimi siwataki kuwashirikisha watoto wangu kwenye masuala ya ugomvi wetu kwa sababu haiwahusu. Na itawaathiri kisaikolojia najua.
Na watoto wako sio wa tundu tundu wa simu? Saa ingine akakuomba simu akaingia kwa YouTube kuna nini, kwa sababu baada ya tukio lile taarifa zile zilisambaa kweli kweli. Kwa hiyo ukiingia tu kwenye YouTube kuna nini?
Sasa na mimi sio tu YouTube.
Mm.
Sasa mimi hapa nina hizo clip zangu nimezidownload mwenyewe ninazo.
Mm. Sawa.
Ila sasa na mimi waga yani siwezi kuwaruhusu watu wangu waone hicho kitu.
Huwa umezidownload ili ufanyeje?
Na download tu, kuna muda naangalia, si kuna muda.
Yaani ili uangalie nini? Ili ujifunze nini?
Naangalia tu kwamba yani where I come from and where I'm going.
Mm.
Unajua kuna moment yani unaangalia zile clip za hospitali, unaangalia unasema, jamani, yani nilikuwa niko hivi.
Mm. Mm.
Simanga la damu imekuishia.
Mm. Mm.
Alafu unajiangalia na sasa hivi unasema by the grace of God.
Mm.
Yaani unamshukuru Mungu, unarudi magoti unamwambia Mungu ninakushukuru.
Mm.
Kumbe yani unajua hivi.
Sasa unajua nasema kwamba ndoa ni ndoa. Na mnasema mlifunga ndoa kanisani. Na vipi kuna kuolewa tena? Una mpango wa kuolewa tena?
Sasa nielewe na ili nigundue ni.
Hmm?
Nielewe ili nigundue ni.
Si ndio maana nikakuuliza mipango yako ya baadaye.
Yaani hilo. Kuhusiana na swala mimi sijawaza.
Kwani wewe mume mmeachana? Mmeachana?
Tuko kwenye process ya kuachana, japo yeye hataki kuniacha ila mimi ndo nitamwacha.
Ah, okay, sawa. Sawa.
Sasa sijui, yani masuala ya kuolewa kwa sasa hivi mimi ni wazi.
Mm. Mm.
Kwanza mimi ni mkubwa, mimi sio kwamba eti ni binti, mimi sio msichana mdogo. Mimi ni mama.
Sawa, wewe ni mama.
Mimi ni mama.
Atakuja baba ambaye naye ana situation kama ya kwako.
Kwa maana yeye ni mlemavu kama mimi.
Sio
Kwamba ni single father.
yaani naye ni single father, yamempata kumpata japo hana nani.
Sasa huyo single father nitakuwa awe na mwanamke ambaye yani Yuko vizuri.
Wepi?
Fit physically.
Kwani wewe hauko fit physical?
Ah, mimi siko yes, sasa jamani sina mkono huo baba.
Kwani
Huo baba watu si nitamtesa.
mkono, mbona maisha yako yanaendelea?
Haya, yanaendelea, lakini sasa kwa sababu yangu mimi mwenyewe. Lakini ukishakuwa una mwanaume, unajua ukishakuwa una mwanaume kuna namna, yani you have to work as a wife, eh? Kuna namna ambavyo unatakiwa umtreat mume wako nini hivyo, yani kuna vitu ambavyo sio mtu mwingine amfanyie, hata kama kufua sio lazima kwa mashine, hata wewe unaweza kumfulia mume wako hivyo. Lakini sasa yani mimi naona kama yani wewe mwanaume wangu kama hata kama akija kunioa jamani, ni kama tu nitamtesa baba wa watu.
Sasa wakati ukiwa kwenye matatizo yale, tuliwahi kufanya interview na nini nini, tukaomba baadhi ya watu wakusaidie, ukaweka namba pale. Kuna wale waliochukua namba zile.
Watu walichukua sana namba. Walichukua sana namba. Walichukua kwa kweli, wananijulia hali. I've got a lot of friends right now. Hivyo namshukuru Mungu.
Kuna wale ambao wamesema, ah, huyu dada naye bwana, mbona kama ni mrembo. Hakuna, hujapata challenge kama, hujapata challenge kama hiyo?
Urembo Kwa nanili kwa watu. Mpaka sasa hivi mimi hapa mtu kwanza yani mtu akinipigia tu simu wakati amechukua namba zangu huko, namwambia sio matumizi, yani namba zangu sio kwa ajili ya huo ujinga yani.
Kwa hiyo hayo unayapata haya.
Lazima upate, kama mwanamke lazima upate. Yani hiyo ni obvious. Lakini wewe kama wewe tu you have to be strong, alafu ujue kwanza. Yani mimi katika kipindi cha ambapo ninacho mimi. Yani kuruhusu yani kwamba a person kwamba yuko interested na wewe. Kwanza ni muongo.
Atakuwa anakudanganya.
Yani kwanza itaki kwanza ufanye decision ya kuwa kwenye relation kwenye kipindi ambacho uko katika changamoto. Kwa sababu everybody should take that as for granted.
Sawa.
Yes, anaweza akachukua as weakness.
Kama fursa.
Yes, mtu akaona, dada ana stress, let me be close with her. Maana hivyo yani ataweza akani accept. Mimi siko hivyo basi.
Unahisi pia kazi yako imekusaidia?
Yani kitu ambacho nawaambia yani wadada. Jamani, yani watu wasome kwa kweli. Yani wazazi pia wawasomeshe watoto wao. Mimi sijui. Yani hata kuna moment ndugu zangu wenyewe wananiambia hivi, usingekuwa una kazi sasa hivi ungekuwa unaliga. Unajua mimi ningeshakuwaga nimekufa kwa stress tu.
Kwa nini?
Yani namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kweli.
Okay, pata picha sasa huna kazi.
Ndio nakwambia mimi ningeshakuwa nimekufa basi kwa stress. Lakini once unajua kwamba nitapata mshahara wangu, kuna uhakika wa kula, kuna uhakika wa kuvaa, kuna uhakika wa kupendeza. Unaona yani okay, kumbe basi maisha tu yanaendelea. Unaona? Yani naomba tu yani jamani, kama wanawake wananisikia, wadada, yani wajitahidi tu kutafuta kazi za kufanya.
Kupa kazi zao binafsi.
Yani kama kuna mtoto wa kike ambaye anafanya masiara hata na shule, asome kwa kweli. Haki. Kwa sababu mimi huwaga, yani sijui.
Wewe ungekuwa katika hali gani?
Unajua hata ndugu zangu wenyewe wanakaga wananiangalia wananiambia yani shukuru Mungu una kazi. Na imagine kama ndo una kazi, labda kama ulikuwa tu labda hata au hata mama wa nyumbani, una imagine kwamba ungekuwa una handle vipi yani hiyo maisha.
Mama wa nyumbani.
Unaelewa? Hey.
Sasa kwa mfano mtu anatutazama sasa hivi hapa. Akasema bwana, mimi kwa kweli nimeguswa na hiki ambacho kinani dada. Mimi nataka ingalau nimsaidie huyu dada ingalau apate mkono. Anaruhusiwa?
Anaruhusiwa jamani, granted. Hamna mtu ambaye mimi nikwambia hivi, Watanzania ni watu wa tofauti sana. Mimi niliona katika shida yangu. Na ndio na mimi sasa hivi hata nimeona ni hata mtu akiwa anatangaza shida yake. Yaani hata kama nina 1000 mimi kwenye M-Pesa nitamtumia.
Utatumia.
Nitamtumia kwa sababu nimekuja kujifunza. Nimeanza mimi maisha upya.
Sifuri.
Sifuri, sifuri.
Kwa hiyo mtoto wako kwanza anasoma darasa la ngapi?
Yuko darasa la kwanza, mwingine ndo yupo baby class.
Okay. Sawa sawa. Kwa hiyo wito wako hasa kwa wale ambao wako kwenye ndoa, yaani anatarajia kwenda kwenye ndoa ama hana mpango, alikuwa na mpango wa kwenda kwenye ndoa, lakini baada ya kuona hili, yaani tukio lako, kuna namna ambavyo tulisema kama ndoa ni hivi, mimi sitaki kabisa. Yaani kuna watu wali mpaka sasa hivi wameapa hivi. Hebu angalau watoe wasiwasi.
Jamani, wasiwe na wasiwasi. Unajua kwa nini wasiwe na wasiwasi? There are men outside there. They are good. Unajua kwa nini? I have these friends of mine ambao tulimaliza nao advance nini chuo, wameolewa, si ndio? They are close to me right now.
Wana waume zao, wana watoto hadi wawili watatu, wananitoa out, tunaenda hata mahali, yani waume zao wenyewe ndo wanawapa magari yao, nendeni, nendeni mkatoe stress.
Na wana enjoy.
Yani kuna wanaume they are good kwa kweli, sio kwamba ni mnaona kuta tu ni hulka ya mtu ya kumtesa mtu, kumnyanyasa mtu, nakuta ni tabia ya mtu, sio kwamba eti una generalize. Yani ukutana na ule ambaye yani amekutreat badly ni huyo.
Sawa.
Yes, so wote, yani haiwezekani hata siku moja wakawa wote wanaume wako vizuri. Mimi nina marafiki zangu, watumishi wenzangu ambao nafanya nao kazi, tunatoka tunaenda mjini, tunaenda kufanya shopping, sioni wakipigiwa simu wakibia rasmi kwamba uko wapi mpaka saizi sijui nini na nini na nini, kwa sababu mtu anajua huyu ni mtu mkubwa mwenzangu. Kama mpaka amekubali mimi nikamuoa, sikumuoa akiwa mtoto mdogo hana akili, ana akili nilivyomuoa. Kwa kama alikubali kukaa kwenye ndoa, maana yake alishakuwa ameona kila kitu huko duniani, akaamua kwamba atulie. Unajua ndoa ni mahali salama sana. Huko duniani kubaya eti. You have to be very careful, haki ya Mungu. Yaani mtu mwenye ndoa yake atulie kwenye ndoa, tena atulie kwa password yani.
Lakini usiutulia akakutokea hayo.
Na sasa kama yuko kwenye ndoa na anabii treated too good, amheshimu mume wake kweli, akae maisha yaendelee.
Wanasema eti wanaume wenye ambao ni wanawivu sana ndio wasaliti. Ina ukweli wowote?
Naomba ninyamaze, sijui.
Yaani wanasema hivyo. Na kwa sababu ni mwanamke, hilo huenda unaweza ukawa na experience nalo kutokana na aliyokutokea.
Sitaki kweli kuzungumzia hicho kitu. Aha, sitaki tu kuzungumzia hicho kitu.
Kabisa.
Perhaps, maybe inawezekana kwamba iko hivyo, lakini sijui kama ni wote au sio wote. Hata hivyo mimi sina experience ya kudate watu wengi, kwa hiyo niambie kwamba nina experience kwamba huyo alikuwa na wivu afu alikuwa yuko hivi. Sina experience. Mimi mwanaume wangu huyo alionioa ndo mwanaume wangu wa kwanza na ndo amenioa na ndo niko mpaka sasa hivi. Kwani sina experience na wanaume wengi? Aha, sina.
Kwa hiyo huna mpango tena wa kuolewa
Yaani
katika maisha yako ya hapa duniani?
nikwambie kitu. Kwanza ni kama kuna kitu ambacho nilikuwaga sijawahi kuwaza kuja kuwa na mwanaume mwingine zaidi ya mume wangu.
Sawa, sawa, yametokea haya.
Nilikuwaga sijawahi kuwaza hicho kitu. Sasa yani mimi mpaka sasa hivi yenyewe niko mimi mpaka sasa hivi niko njia panda, waga nawaza sana kwamba naanzaje maisha mengine ya relation. Mpaka sasa nawazaga. Bado tu sijajua, kwa sababu kwanza sijui huyu mtu mwingine nitakayekuwa naye atanitreat vipi. Afu yani na situation yangu nilionayo hivi, sijui kama ninaweza kumpata Mr. Right ambaye atakuwa yani atanikubali na mapungufu yangu hivyo nini.
Ukimpata naye kukubali na mapungufu.
Sasa nitampataje? Sijui sasa, sijui yani, tumwachie kwanza Mungu.
Sawa, lakini huko mbeleni huenda.
Sijajua kwa kweli, tumwachie Mungu.
Sawa.
Sijui kwa sababu sijui.
Sawa. Kwenye hili swala lilivyotokea, kuna viongozi wote walikupigiaga wakakwambia bwana pole sana kwa ajili ya kukukuta?
Viongozi gani sasa kwa mfano?
Yaani viongozi tu wana pole na nini, tumekuona na nini.
Kwa kweli hamna. Hajawahi kuwepo kiongozi yote, ila alikuja, si alikuja kwa mfano, alikuja mkuu wa wilaya kuniona hospitalini. Alikuja mkuu wa wilaya kipindi hicho ni Jerry Muro, Mheshimiwa Jerry Muro.
Jerry Muro yule.
Alikuja kipindi hicho, ila kwa viongozi kunipigia hapana.
Na wale ambao walikuwa wanakuja pale wakati umelala hospitali, wale mama walikuwa wanakuja, walikuwa na story zao huko ulikuwa ukiwasikia kuhusiana, walikuwa wanasema nini?
Yaani sasa si unajua yani mtu ana yani wanawake wengi wanalalamikaga tu sana, wanasema kwamba yani sasa si kuna wengi tu walikuwa wanajua mimi nilikuwa napitia changamoto gani. Wanasema tu ni watoto, kwa sababu mimi pia kipindi kile mara nilivyoenda nyumbani nikakaa almost 3 months. Nilikaga nyumbani almost 3 months. Ni mtoto wangu ule mkubwa aliungua kwangu kule, ndo nikaja kuchukuliwa na kanisa.
Sawa.
Kwa hiyo yani kuna wanawake wengi ambao wanasuffer just because watoto.
Sawa. Yaani wako kwenye ndoa kwa sababu ya watoto.
Ya watoto.
Isingekuwa watoto wangeshaondoka.
Watoto.
Kwa hiyo ulikuwa kwenye ndoa kwa sababu ya watoto pia. Ingekuwa sio watoto ungeshaondoka.
Mimi nilikuwa kwa ajili ya watoto, lakini pia yani nilikuwa yani nawaza kwamba hata kama nikiondoka maisha naenda kuanzia yapi? Umeelewa? Vile nguvu zako unakuwa kwamba umewekeza pale kwako, alafu unatoka tu from nowhere. Naenda kuanza
Kwa hiyo wewe sasa hivi umeanza moja. Kitanda umenunua kitanda kipya, nini kila kitu.
fresh from school yani. Kila kitu kuanzia kijiko, kila kitu, yani kila kitu.
Wewe vingine muachia mwanaume.
Sasa yani wewe, yani mimi hamna kitu chochote ambayo naweza nikavalu zaidi ya uhai wangu mimi hapa.
Sioni chochote mimi, hata kama yani, hata kama baadaye, hata kama nikipata hiyo talaka nisipewe hata 100. Hata sina shida nayo kabisa kabisa kabisa, sina shida nayo kabisa. Uone kama nitaenda kulalamika eti sijapewa vitu hivi? Sina shida nayo kabisa.
Hiyo hutaki kabisa.
Yaani nikipewa, yani akiona kama na deserve sawa, akiona si deserve it's okay.
Kwa lengo lako kubwa talaka.
Yes.
Bwana, hili la nani tuliache kwa sababu pia liko huko, liko katika mahakama nadhani tayari. Tukataka tukufahamu kuhusiana na jinsi Madam Vero anavyoishi maisha yake mapya baada ya kutokea yale ambayo yalitokea. Tukio lile lilitokea, yeye alikatwa mkono na mume wake, sio mpenzi eh?
Ni mume kabisa.
Mume. Mume alikatwa mkono na mume, na kama unavyoona mkono wenyewe ndio huu, kipande cha mkono.
Ni mume.
Yaani manake alikatia wapi? Hapa ama hapa?
Hapo juu.
Hapa. Kwa hiyo kweli. Na ule mkono ulienda wapi ule?
Nafikiri ungeenda wapi? Nimesema uchomwe tu kama uchafu. Sasa mimi ningepeleka hapa. Unajua ningekuwa imezikwa mimi naweza nikafa taratibu taratibu.
Wakati ulikata pale uliuona?
Niliuona nikaubeba nikaweka kwenye mfuko wa koti nikaondoka nao kwenda hospitalini. Nikapita, mwacheni Mungu, unajua Mungu.
Sasa na huku mwingine sikuwa unavuja damu.
Hata inavuja damu. Mimi nilikuwa na damu, nimeloa damu uso. Kwa sababu sasa nilikatwa nikiwa nimeweka hivi mikono juu.
Sasa aliyekupeleka hospitali ni nani?
Ni majirani, si nilipiga ukunga. Unafikiri kama mimi ningekuwepo niko hai mpaka leo? Ni majirani. Nilipiga ukunga watu ndo wakaja, nikapelekwa na Toyo. Toyo nakwambia paka polisi. Polisi nikapelekwa hospitalini. Yaani katikati ya njia ndo unaanza kuishiwa nguvu. Nakaribia kudondoka. Sema kuna mtu alikuwa ananishikilia kwa nyuma.
Baada ya damu kumwagika.
Damu si unajua ile ukipoteza damu nyingi unaishiwa nguvu. Yaani nimefika hospitalini natota jasho, jasho tu mwili mzima. Ndio sasa haraka haraka wakawa wananifunga funga kwa ajili ya kuzuia damu. Oh.
Bwana, mimi nikushukuru sana Madam Veronika kwa ujasiri wako, kwa sababu nao pia ni ujasiri, nataka moyo.
Asante jamani.
Na kwa hiyo nataka useme wanaume tupunguze wivu.
Sio nataka kusema. Jua kabisa kwamba ule ni mkubwa mwenzio. Umemkuta na mmechunguzana, umeona kwamba unaweza kuishi kwa kumudu hata changamoto zake na madhaifu yake. Mwache tu mwenza. Kwani yani wewe, yani jifunzeni kwa upendo, alafu pia hofu ya Mungu kanisani jamani, twendeni tu kanisani. Unajua ukiwa na hofu ya Mungu kuna sometimes unaogopa tu kufanya vitu. Hofu ya Mungu ni muhimu sana.
Kwani mume alikuwa anaenda kanisani?
No comments. Niache bwana. Yaani hofu ya Mungu ikitawala ndani ya moyo wako, kuna Roho Mtakatifu anakuambia acha ujinga, labda wewe mwenyewe tu ufanye kwa ujeuri wako, lakini hofu ya Mungu ni muhimu sana.
Ndio kitu cha msingi.
Unajua kuna mtu pia anaweza akawa anaenda kanisani lakini ana hofu ya Mungu, anaenda tu ili mradi mchungaji amuone, ili mwisho wa siku azikwe kwa heshima.
Ya kanisa.
Lakini yes, lakini hamna neno ndani mwake, yani hamna spirit yote ambayo inaweza ikamrudisha kwamba yani what you are going to do ni kitu ambacho ni kibaya. Kwa hiyo mimi ninachotaka kusema, wivu ni muhimu. Unajua unaweza ukawa na wivu, usipitilize. Yani kila kitu kikipitiliza uwaga ndo unakuwaga ni changamoto. Lakini if for goodness sake it's okay. Kwa sababu wewe kwa mfano wewe unatamani wewe mtu akupigie simu, mke wako yuko hapo, alafu anakuambia tu baby sijui nini na nini na nini, alafu asikuulize unajisikiaje. Sasa unaona kama amekuchoka. Sasa sisi wanawake tukogo hivyo. Kuna muda. Yaani kuna muda unapambana na mtu, unapambana na mtu, ukiona akishafika mwisho. Yaani hata mtu akupigie simu akwambie kwamba jana nilikuwa na mume wako mali, au hata amenipangisha, hata unamwambia it's okay, tushirikiane, wanaume si wachache jamani, kuna shida gani? Umeelewa?
Wewe ulifikia hapo?
Umeelewa sisi, unatuelewa sisi?
Nawaelewa.
Sisi sasa ndo wanawake. Sisi ukishachoka, yani ukishachoka, moyo ukishaga stuck. Kwanza huwezi tena kupigana na mtu, huwezi tena kumfuatilia mtu. Huwezi, yani chochote, yani unaacha maisha yaende kama alivyotaka yenyewe kwenda. Tukogo sisi hivyo.
Kwa kila kitu unakichukulia kawaida.
Wewe usiombe ifikie hiyo moment. Omba tu Mungu kwamba mke wako kuona kwamba unafanya kitu kibaya hivi, anakuuliza, omba hiyo moment.
Anakuuliza.
Lakini ikifika ile moment ambayo ukija usiku hakuulizi chochote, umekuja hata kama umefanya nini, umeelewa hujalewa, subiria kuuliza kwamba umetoka wapi. Unafika kwanza anakuwekea maji ya kuoga vizuri, anakupa chakula na kusimamia mezani ule, ili ukipalua kupigia mgongo hata usipate shida hata ufe. Alafu mume wangu twende tukalale.
Umewahi kupata hiyo shida? Nikikwambia hivi gold, nani, silence is gold, speech is silver. Wewe unanielewa?
Kwa hiyo tusifike mahali wanawake tukawafanya mnyamaze.
Hai. Sasa ukitufanya tunyamaze, wewe utajisikia vibaya. Alafu wewe ndio mwanzo wako wa kuanza kufikiri kama mimi nina mtu nyuma, kwa sababu unaona kama sikufuatilii, kumbe kuna mtu mwingine ananipa kiburi. Hapana, yani kuna mtu mwanamke anapitia changamoto na hataki hata huyu mwanaume wa nje basi.
Umechoka tu.
Hata kidogo, niamini mimi, hataki hata kidogo. Lakini akisha huyo mwenzako ndani akishaona kabisa kwamba humfuatilii, anaona kuna mtu ambaye yani anakupa kiburi, kumbe umechoka tu. Sisi tukishaga chokaga tumechoka sisi. Ndio tukogo hivyo.
Poleni. Na bwana, mimi naitwa Alphonse Kusaga na full interview hii ni kutoka hapa Mwananchi Digital. Tumeongea na Madam Veronika, mwalimu huyu, na mimi nikutakia maisha mema bwana, endelea kupambana. Hatutaki kuongea mengi mengi sana, sijui unaishi wapi na nini, hayo maswala mengine sababu tutawapa watu fursa ya kwanza kufuatafuata hapa, na sisi hatutaki hayo maswala. Na wewe mwenyewe umesema mambo mengine tuyaache, tusiyazungumze. Sasa kwa heshima hiyo tumeamua kuachana nayo na tumenyamaza. Mimi nikushukuru sana kwa muda wako na kuniheshimu na kuzungumza na mimi.
Asante sana kaka.
Asante sana.